Nyie TFS nyie mnashughulikia mbao tu, hamshughulikii mazingira. Kazi yenu kuuza mbao tu. Alafu mbao zenyewe si hatuna na manufaa nazo. Kwani mkikamata nyie mbao mnapeleka wapi? Sila, niambie, ukikamata mbao unapeleka wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbao tukikamata huwa tunauza kwenye mnada, tunauza kwenye mnada,
Eh? Eh? Mnada gani?
mnada wa hadhara
Unafanyika wapi mnada huo?
unafanyika kwenye ofisi yetu ndogo ya hapa kijiji cha Kaloleni.
Iko hapa hapa mjini.
Ndio
Zile mbao mlizochukua kwa Doto mbona hazionekani pale?
hizo pia tuliuza, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mmeuza trip moja tu, zile mmechukua kule mara tatu, trip tatu, huku imeingia moja tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulichukua tripu tatu?
Mbona huku mmeleta moja tu?
Hapana, sio kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeleta tripu tatu na jumla ya mbao zile
Sikiliza bwana, sikiliza, popote ulipo tupo. Popote ulipo tupo. Mmechukua trip tatu kule, huku imeingia moja tu. Na hiyo ndio tabia yenu. Hata furniture mkinyungua mkichukua hazifiki pale. Tunakuta kwa fundi wenu. Nimtaje fundi wako? Unamjua Bangu? Michael Bangu unamjua?
ndio namjua Waziri Mkuu.
Sasa mnachukua mbao kule mnapitisha kimya kimya, tunazikuta kwa Bangu pale. Zinatengenezwa furniture zenu, mnakamata furniture mnarekebisha kwa Bangu pale. Nyie na Bangu wenu huyu. Wewe Sila si wewe. Wewe Sila si wewe. Huyu afuatiliwe kazi zake. Ndio mchezo anaocheza hapa. Yaani wao kulinda mbao na kukamata mbao. Kushughulikia mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo vinatoka kwenye misitu yao, hamna washughulikii, wao wametengeneza tu mahali kusubiri mbao na kupata taarifa za nani amechana mbao. Basi. Na wakichukua mbao, hata mwenye mbao kwa masharti, kwa sheria kwamba anaweza kulipa faini. Akienda kwenye faini hakuna mbao hata moja. Mnapigaje mnada bila kumjulisha wewe mwenyewe? Au wewe mkimkamata hatakiwi kununua kwenye mnada? Ha?
Anatakiwa kununua.
Sasa mbona wenyewe wasioni mbao zao?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapotangaza mnada tunaweka mbao kwenye mbao za matangazo.
Na wewe kamanda wewe, wewe si askari wewe.
Ndiyo.
Wewe vipi bwana? Funga mkono hapo. Sasa mbao hazionekani, mnapeleka kwa Bangu. Wewe fuatilia hawa. OCD, fuatilia mwenendo wa hawa OCD. Mbao hazionekani kwenye kambi. Wanapeleka kwa fundi Bangu, Michael Bangu anaitwa. Wanatengeneza furniture mpya, wanazokuwa za kwao. Bangu ndio dalali wenu. Na huyu Bangu afuatiliwe vile vile. OCD, mfuatilie Bangu, jua kwanza. Kwanza mkitoka hapa nenda mkakague mjue ana stoko kiasi gani ambao na anazipata wapi. Anapata leseni ya kuvuna? Na kama ameleta na wateja, mfuate mteja mpaka aliko, muulize kama ameleta hizo zimeletwa na mteja. Kama ukuti ameleta huyu Silas. Wewe kaa Sila basi, wewe Sila wewe kaa. Kwa hiyo kwenye maji tuna shida. Shida kumbe sasa mpaka sisi wenyewe ni wasababishaji. Mheshimiwa Rais anasema malengo yake ya kuwatumikia wananchi anaamini mnayafahamu na kwamba anaamini mtafanya hivyo wakati wote mkiwa hapa Songwe. Huu ndio ujumbe ambao Mheshimiwa Rais ametaka nirudie rudie kwenu. Na ametaka sana wasisitize mfanye kazi hiyo ya kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Rais, kati ya mambo ambayo amewekea mkazo ni kutoa huduma kwa wananchi walioko kwenye maeneo yetu. Tuna eneo ambalo tunahitaji kulisimamia vizuri ili tupanue wigo wa maendeleo yetu, nalo ni swala la makusanyo ya mapato ya fedha. Kumeibuka tabia sasa hivi serikali kuu inapoleta fedha, halmashauri zote zimerelax, zinasubiri fedha kutoka bungeni.
Zenu za ndani hazitumiki na hazieleweki, alafu nasikia zimeisha. Mapato ya ndani hayaeleweki, tumesikia yameisha. Hakuna mradi hata mmoja wa bilioni 1 umesimama mahali hivyo, haupo. Na mkurugenzi, kama huko mradi wa bilioni 1 umesimama hivi, niambie. Mnahangaika kujenga kituo cha mabasi mpaka leo hakijasimama. Message yangu ni kwamba halmashauri mmerelax, hamtumii fedha mapato ya ndani kujenga miradi ya kimkakati yenu. Tengenezeni miradi mikubwa ya kimkakati kutumia mapato ya ndani badala ya kutegemea fedha kutoka serikali kuu pekee. Leo hii mnategemea fedha kutoka serikali kuu ijenge zahanati, tena mpaka zahanati mnasubiri fedha kutoka serikali kuu, zile milioni 50 50. Mlishaagizwa miaka mingi, jengeni vituo vya zahanati kwenye maeneo yenu. Zahanati zote mpaka ziletwe milioni 250, zahanati 5 za milioni 50 50. Mna milioni 50 50 ngapi nyie mpaka ziwafanye msubiri kutoka makao makuu? Hii ni message kwa halmashauri zote, si tu Songwe. Hakuna mahali wana plani vitu ukakuta kitu kimesimama. Juzi niona clip moja Tunduma kwa wanagombana, jengo la bati milioni 25, bati bati tu, yani mbao na bati bati milioni 25. Baraza madiwani linasikitika, kibanda cha mlinzi milioni 9 5. Alafu kibanda chenyewe yule msemaji anasema mimi na ubonge huu siingii. Na kweli nimemwona amejaa, yuko vizuri, kwamba aingie hata kwenye mlango, kwenye chumba hatoshi. Akiingia kwenye chumba hawezi kugeuka hivi, kwa sababu ukuta mmoja umebana kwa hivi na yeye ni mwingi. Sasa vitu vya namna hii, message yangu ni kwamba katika kipindi cha miaka miwili hiki tumejifunza mambo mengi, ikiwemo na matumizi ya fedha ya ndani ambayo hayajengi miradi ya kimkakati ya halmashauri yenyewe. Mabaraza mnakaa, mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako la madiwani mnakaa, hamjafikia hatua mkadesign mradi ambao utaonekana wananchi. Mmomonyoko wa maadili umeingia kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Hebu pitieni NGO zenu muone wanafanya nini, wale walioko hapa wanaofanya kazi. Je, hawafundishi vitu ambavyo viko nje na maadili yetu, mila zetu, desturi zetu na utamaduni wetu? Tuna taarifa tutakuja kuwaletea halmashauri zote, tunakamilisha. Ikionekana kuna NGO zimeingia hapa zinahamasisha mambo nje kabisa na utamaduni wetu, nje kabisa. Fanya uchunguzi wa kina, pita hasa, jiridhishe. Wakaguzi wa elimu mpo? Tuna shule ngapi za boarding? Ziko mbili. Mwende mkague, nendeni mpaka mabwenini, nenda mkague, mkajifunze yanayofanyika huko. Sasa hivi kumekuwa na vitu vya ajabu vingi tu ambavyo havikubaliki kwa mila zetu, desturi zetu na utamaduni wetu, na vinaingia kwenye mashule. Tumieni watu wenu, intelijensia yenu kujua kinachoendelea kwenye mabweni, hata kama itakuwa ni wasichana wasichana tu, hata kama ni wavulana wavulana tu, mpate taarifa za vinavyoendelea huko, na muwashirikishe wakuu wa shule na wale wakuu, wale patron na matron, kuona na mwenendo. Msiishie tu kuagiza lesson plan na scheme of work. Agiza pia, nenda site. Lakini pia kagueni vitabu. Kuna vitabu vina mafundisho ya ajabu kabisa. Hii ndio simu yangu iko. Ningewaambia kitabu mlichokiruhusu kinatumika huko, kimeruhusu mama na mama, wameandika hawa ndio baba na mama, wakilala usiku wanashikana shikana. Vitabu viko primary school, wanashikana shikana vipi? Alafu ni kitabu cha mwanafunzi wa darasa la 3 na la 4.